Wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ikiwa ni makala fupi inayokusogezea karibu nawe habari tatu zilizopata kipaumbele kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu mwanzo mpaka mwisho wa Tatu za Leo. Na leo naanzia nchini Brazili ambapo watu wenye korona wafikia milioni 2 huku Marekani ikiongoza. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini Brazili sasa imefikia zaidi ya milioni 2 huku idadi ya vifo ikiongezeka pia na kufikia zaidi ya 76,000. Wizara ya Afya nchini humo imesema watu wengine zaidi ya 45,000 walipatikana na janga hilo kwa muda wa saa 24 zilizopita, huku watu wengine 1,300 wakipoteza maisha. Ongezeko hili linaifanya Brazil kuwa nchi ya pili duniani iliyoathiriwa zaidi na virusi hivi baada ya Marekani ambayo ina visa zaidi ya milioni 3.500,000. Kwa kipindi cha miezi miwili, taifa hilo la Amerika ya Kusini limekuwa likiripoti maambukizi mapya zaidi ya 30,000 kila siku na mara 11 imeripoti visa zaidi ya 40,000. Wataalamu wa afya nchini humo wamemlaumu rais wao ambaye pia ameambukizwa virusi hivyo kwa kushindwa kuja na mpango wa kudhibiti maambukizi hayo. Taarifa hiyo kutoka nchini Brazili ni ya kwanza katika Tatu zangu za leo. Tuelekee kwenye taarifa ya pili ambayo inasema TAKUKURU ya waonya wafanyabiashara. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, TAKUKURU, imewatahadharisha wafanyabiashara kutojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia dhana ya ufadhili wa gharama za uchaguzi ndani ya vyama vya siasa. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa TAKUKURU John Mbungo wakati anafungua warsha ya wadau wa uchaguzi kujadili namna ya kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Mgombea au wagombea wenye uwezo wa kifedha hutumia kigezo hicho cha fedha kuwarubuni wananchi ili wawachague, alisema Brigadia Mbungo. Taarifa hiyo ya TAKUKURU ni ya pili katika Tatu zangu za leo. Tukielekea ukingoni mwa makala hii fupi ya Tatu za Leo, Katibu Mkuu wa CCM Bashiru asema tamaa mbaya sigombei. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa amesema yeye msimamo wake ni kutokugombea nafasi yoyote katika chama hicho, kwani ameridhika na nafasi aliyonayo. Mimi sigombei na siwezi kugombea. Nimeshakuwa katibu mkuu, nagombea cheo gani? Cheo gani cha maana kuliko kazi hii ya kusimamia haki katika chama? Aliuliza katibu mkuu Dr. Bashiru. Ukishakuwa kiongozi hutakiwi kuwa na tamaa. Huo ndio ujumbe aliyotuambia mwenyekiti. Unatakiwa kutosheka. Hiyo ndio moja ya sifa ya kiongozi. Tosheka na dhamana uliopewa na uikamilishe. Hiyo dhamana ukiikamilisha itakuwa kipimo chako wewe katika dhamana hiyo na sio kutangatanga, alimaliza Dr. Bashiru. Taarifa hiyo ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru ndiyo inayotukamilishia Tatu zetu za leo. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele. Hiyo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au kutufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, unaweza kunifollow Instagram yangu ya Mwanailu BM.